Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya matumizi mazuri ya mali ili kujipatia uzima wa milele. Somo la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya 9 hadi ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bali kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Wafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu ajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, leo ninawaalika kutafakari neno la Mungu tuliosikia hivi punde. Leo Mama Kanisa anatukumbusha umuhimu wa kuwa na mali, lakini zisitufanye tutengane na Mungu kiasi cha kwamba tukamsahau yeye aliye asili ya utajiri huu tulionao. Mali zetu zituwezeshe kuwapenda na kuwatumikia majirani na kusaidia taifa la Mungu kiujumla. Mmoja anaweza kuona kwamba ametafuta mali hizo kwa jasho lake, na kwa sababu hiyo akashindwa kuwasaidia wahitaji kama yatima na wasiojiweza, na akaona kama wamelaaniwa. Ni kweli mtu anaweza kawa ametafuta mali hiyo kwa njia halali kabisa, mfano amefanya kazi na amepata ujira wake. Ni vyema na haki kabisa kujivunia kuwa ni jasho lake, lakini asisahau kuwa ni Mungu ndiye aliyempa nguvu, afya na ari hiyo ya kufanya kazi. Lazima mali hizo azitumie vizuri au kwa kiasi. Hapa Yesu anatukumbusha umuhimu wa kujifanyia marafiki kupitia mali ya udhalimu ambayo twaipata katika dunia hii. Marafiki hao ndio wale watakaotukaribisha mbinguni siku ya mwisho katika uzima wa milele. Marafiki hao wataweza kujiuliza ni akina nani? Yesu anatujibu katika Injili ya Mathayo sura 25 aya 33 hadi 36. Ni wenye njaa na kiu, wageni, wagonjwa, wafungwa, wasio na nguo na wenye mahitaji mbalimbali. Kwa kuwahudumia hawa ndipo tutakapokuwa tumejiwekea urafiki nao na Mungu na mwisho kuweza kuurithi uzima wa milele. Katika suala hili la kutafuta mali kuna aina mbalimbali za kujipatia. Mmoja anaweza kujipatia mali hiyo kwa njia halali au kwa njia isiyo halali. Vivyo hivyo matumizi nayo yanaweza kuwa halali, yaani kwa sifa na utukufu wa Mungu, au yakawa mabaya kwa kujilimbikizia mali hizi nyingi kwa ajili ya mtu binafsi. Mmoja anaweza akawa ameajiriwa, amejaliwa kuwa kiongozi katika ngazi yoyote popote pale, iwe katika taasisi za kiserikali au zisizo za kiserikali. Uongozi ni dhamana, lakini pia ni huduma. Mmoja anaweza kusahau kuhudumia kwa haki na uaminifu na kawa anatumia mali nafasi yake katika kujipatia mali kwa njia ya rushwa. Katika jambo hili lazima wale wasiokuwa na uwezo huo wa kutoa rushwa kukosa huduma. Lakini pia katika madaraka hayo mmoja anaweza tumia nafasi yake kwa dharau walioko chini yake. Papa Gregory Mkuu aliwahi kusema ya kuwa kiongozi kama alivyokuwa yeye si mfalme, bali ni mtumishi wa watumishi wa Mungu. Pia mwingine anaweza kuwa na elimu nzuri, mfano daktari, nesi, mwalimu, lakini akawa anatumia vibaya kwa ajili ya kujisifu na hata kunyonya na kuwanyanyasa watu.
Kupitia elimu hiyo anaweza kuwa nafasi fulani kubwa ya kuhitajika na jamii, na pia akajiongeza kwa kuweka gharama kubwa ya kufanya kazi kulingana na elimu hiyo. Fanya hivi, wale wasiokuwa na uwezo wa kutoa kiasi hicho kikubwa hawataweza kuwa na ushirika mzuri naye. Pia mtu mwingine anaweza kuwa na bahati ya kuwa na kipaji fulani kikubwa ambacho Mungu amemjalia kwa ajili ya kuihudumia jamii inayomzunguka. Mfano, mtu anaweza kuwa na kipaji cha kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili ambacho anaweza kupambanua mambo makubwa kiurahisi. Mtu huyo kama anasoma anaweza akatumia kipaji hicho kuwaelekeza wenzake kwa gharama fulani kubwa au kwa maringo. Wenzake hawatakuwa na furaha na uwepo wake. Mtu huyu Mungu hawezi kumbariki, na asipobadilika atapokelewa kwenye makao ya milele. Basi tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye ili tuweze kuwakumbuka wahitaji, na pia mali zetu zitusaidie kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na mwisho tuweze kukaribishwa katika uzima wa milele. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateri Isaya Komba wa Jimbo Katoliki la Mbinga, mwanachuo Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.